Lakini cha kwanza kabisa mimi naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Bwana Fred. Bahati nzuri nilipata bahati ya kuja hapa kabla hajaanza kufunga hii mashine, na aliniambia anachokiwaza. Ni mmojawapo ambaye nilimwambia kwamba tembea kwenye ndoto zako, fanya kile ambacho umekiwaza. Nilifurahi sana aliponiambia njoo uone nimeanza kufunga ule mtambo. Mimi binafsi nilifurahi sana, na nilifurahi kwa sababu Fred, ambacho katika kitu ambacho nimemsoma sana kwa siku chache hizi ambazo nimeweza kukaa naye hapa kwa wilaya yetu ya Songwe, cha kwanza ni mtiifu na ni msikivu sana. Naweza kusema hivi kwa sababu tunafahamu binadamu wengi, hasa pale anapopata, sometimes anaweza akawa ni mtu mwenye dharau na nini, lakini mimi binafsi naweza nikaongea kabisa, Fred ni msikivu. Ila najua kwa upande mwingine wengine wanafahamu kwamba kama kitu hajaridhika nacho ni mtu ambaye anasema ukweli. Mimi binafsi pamoja lakini na halmashauri ya wilaya ya Songwe tutaendelea kumshukuru sana Fred kwa vitu vingi. Ni mtu ambaye tukimuomba chochote cha maendeleo kwa ajili ya wilaya yetu huwa anakuwa mstari wa mbele sana kukubali. Mfano mzuri, sasa hivi tunajenga shule ya mkoa ambayo ni shule ya amali ambayo ina takribani bilioni 1.6. Alitusaidia mtambo awamu mbili bila kudai chochote. Lazima tuseme ukweli pale ambapo mtu ameamua kujitolea. Mashine hii tulitaka kuhitaji kukodi, ilikuwa inahitaji milioni 1 kwa kila siku, lakini alitupa kwa siku 10 bure. Hiyo ni awamu ya kwanza na awamu ya pili kwa siku 10. Kwa hiyo kwenye ule mradi tu kwa kampuni yake imeweza kuchangia zaidi ya milioni 20. Kwa sababu kama tungeenda kukodi ule mtambo, ni kukodi tu pasipo kuubeba, ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na nakupongeza sana. Kwanza ni kijana kuthubutu kuwekeza kitu kama hichi alichowekeza, kwa kweli ni tuseme tumpongeze kwa kuthubutu kufanya. Yaani kwa sababu kwa mtu yote ambaye ni mfanyabiashara, bahati nzuri mimi pia ni mfanyabiashara, kuthubutu kuweka fedha kwa sehemu ambayo hujui kwamba utapata nini mbeleni, kwa kweli hongera sana, nakupongeza sana Fred. Lakini kingine ambacho nilisema kwamba nitasema, vijana wengi hapa tupo kwa ajili ya maisha ya kesho, na siku zote kesho yako utaijenga sasa na si kesho. Kwa hiyo unachotakiwa, wazo lako unalo kichwani, unatakiwa utembee nalo kwa vitendo na si kuliwaza kila siku unaamka nalo. Unatakiwa uanze kufanya sasa. Halmashauri ya Songwe inawakaribisha vijana kwenye kukopa. Tunatoa mikopo ambayo ya asilimia 10 ambayo ni fedha ambazo zinatengwa na halmashauri. Kwa sasa tuna zaidi ya bilioni 1.3 ambayo tunatoa kwa ajili ya yale makundi yote matatu ambao ni vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Mimi napenda sana kama nitakuwa na kikundi kizuri cha vijana ambao tunaweza tukawapa mkopo mkubwa wakafanya vitu vikubwa kama hivi pia. Natamani sana. Kwa hiyo kiongozi wa wachimbaji wadogo, hebu tutafutie, watengeneze vijana waweze kuja kukopa fedha ambazo pia hazina kabisa riba yoyote. Nawakaribisha sana. Mwisho kabisa, lazima pia tumweke Mungu mbele. Mimi nakuombea Fred.